Kuhusu mzee Masala Kulangwa.
Habarini za usiku huu. Karibu sana Meya wa jiji la Mwanza Sima. Mimi nitamwongelea kidogo tu mzee Masala Kulangwa ninavyomfahamu. Huyu mzee Masala Kulangwa ana historia kubwa sana katika timu ya Pamba hii. Ilikuwa mwaka 89 wakati tunacheza Pamba ile yetu ile tupi salindanda wanaweka weka. Mzee Masala Kulangwa alikuwa anatoka safari Uholanzi akiwa amevaa chini travota nyeupe mpaka juu full. Mzee Masala Kulangwa alipofika katika uwanja wa ndege wa Dar es Salaam, aliposoma gazeti akakuta kwamba Pamba inacheza kesho yake na Yanga. Mzee alikuwa anaunganisha na ndege ya asubuhi kurudi Mwanza, lakini kwa mapenzi yake aliahirisha safari kuja kuangalia ile mechi. Nakumbuka tulikuwa tuko kambini pale Dar es Salaam Mnazi Moja katika hoteli yetu ya Ismailia. Alikuja saa 4 tukakutana naye, akaongea, akatupa nguvu, akatoa motisha na tukaenda uwanjani, uwanja wa Taifa pale shamba la bibi. Kama kawaida yetu tukampa za usoni Yanga goli 2-1. Mzee Masala Kulangwa huyu mzee baada ya mechi aliandaa dina katika hoteli ya Embassy Hoteli, wachezaji wote pamoja na viongozi. Kwa hiyo huyu mzee mimi huwa namkumbuka sana katika maisha yangu. Ni mzee ambaye amepambania Pamba mpaka ikafika mbali. Asanteni sana.
Asante sana Fumo Felician. Nimkaribishe sasa mzee Masala Kulangwa asalimie tu alafu atarudi. Baada ya hapo tutaendelea na ratiba. Mzee Masala Kulangwa.
Halo.
Karibu sana.
Mimi ni mzee wa miaka 80. Naipenda Pamba kupita kiwango. Vijana wa Mwanza, mji wa Mwanza au jiji la Mwanza, Mwanza tuna watu wa pili kwa Dar es Salaam katika idadi ya watu na katika mapato. Ni aibu kubwa ambayo siwezi kueleza mimi. Wachezaji tuliokuwa nao walikuwa ni hawa hawa, tuliwatoa wengine huko uvuvi wa samaki, walicheza mpira hapa, wote mnajua kama alivyoeleza Fumo. Siku moja natoka Uholanzi pale, nilikuwa matembezi yangu, nikamwambia timu ya Pamba ilifungwa na Prisoner, yani jana yake, na leo wanacheza na kesho wanacheza na timu ya hapo Dar es Salaam. Ilibidi niahirishe, nilikuwa nafikia pale Embassy Hotel, niahirishe safari ya kuja Mwanza. Nikakaa pale, nikamtafuta rafiki yangu mmoja, tukaja tukaenda kwenye walipokuwa wamefikia, na waliniomba hivi, wakati nakwenda uwanjani, naomba uingie kwenye express yetu, na mimi nikakubali, nikaingia. Ukumbi ule wa Dar es Salaam ulikuwa umejaa sana. Timu ya Pamba ilipoingia wote walipata kichaa. Nikwambie, mpira ulipochezwa pale, kulikuwa na kijana mmoja anaitwa Kitwana Selemani. Pembeni kule anakuja na mpira na uangalia hivi na uangalia na uangalia. Akapika kona moja, ilipofika pale kwenye goli, huyo kijana mwenye kofia huyu nani huyu? Alipiga bao moja moja kwa moja goli.
Makofi, makofi.
Lakini ngoja niwaambieni, mpira hapo ulikuwaje?
Kulikuwa na kiongozi mmoja anaitwa mkuu wa wilaya Chaeka, alikuwa committed. Kulikuwa na mkuu wa mkoa Mangula, alikuwa committed. Lazima serikali ijikomiti kama wanataka heshima hii. Sima, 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 Sima. Baba yako tulikuwa naye kwenye mambo ya Pamba. Baba yako tulikuwa naye kwenye mambo ya Pamba. Tulifanya kitendo kimoja kikubwa tu, kufanya mageuzi makubwa. Hatukuwa na aibu. Jipendeni nyinyi, lakini mpende na mambo ya jamii. Mnajiangalia nyinyi tu hivi, wewe upaitike na nini? Na ndio viongozi wa sasa hivi nawaona na kuwahurumia. Kama wewe umechaguliwa kuwakilisha watu, fanya kazi ya watu. Hatuna sababu ya kulalamika timu ya Pamba ishinde. Tunashindwa na nini? Mali tunazo nyingi, watu tunao wengi wanaozaliwa safi. Nasema kitu kimoja cha ufundi. Kocha wa timu hii yuko hapa? Kocha
Hapana, hayupo.
Walikuwa wanapiga mazoezi, wanapanda Bugando kwa spidi moja, wanarudi spidi hiyo, walikuwa hawachoki. Ilikuwa ukipita mstari ule, mstari unachezewa yule, wakipita pale kwenye mstari hakuna aliyesimama, wote wanakimbia. Wakina Hamza Mponda, Tana Selemani, Fumo Frishe, unaona ana raha mpira. Sasa hivi naona mpira, sijaona mpira mzuri kama huo. Ni michezo michezo tu. Viongozi, fanyeni kazi yenu kwa nguvu zote na akili zenu zote. Na wakuu wa mikoa kama yupo ananisikiliza, mzee nani huyo, rafiki yangu Hamza, mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, wawe na utashi wa kufanya Pamba ya ipande ngazi haraka.
Makofi kwa mzee. Mzee bado ana vitu.
Ningeweza kuzungumza mambo mengi sana, nilikuwa nangoja mkuu wa wilaya, namuona hayupo.
Ndio. Ndio.
Lakini angekuwepo ningemwambia mama, unatunyima raha.
Mzee tutamtafuta tena mwage madini. Makofi mengi kwa mzee.
Asanteni sana kwa kunisikiliza. Na mimi sasa hivi nakwenda nyumbani, sitakaa muda mrefu kwa sababu kidogo nilianza kuuliza kwa nini tumechelewa. Asante sana.
Makofi mengi kwa mzee wetu kwa mara nyingine. Pasipo kupoteza wakati, kwa muda huu nichukue nafasi hii kuweza kumtambulisha CEO wa klabu.